Sasa wataka utajiri, wataka magari wewe? Haya, chukua maziwa hayo. Chukua maziwa hayo.
Wewe mganga wetu, tuheshimiane wewe. Unitiaje macho, tuheshimiane, achana na mimi bwana. Wewe bibi wewe unacha uganga na nini? Wewe mbabaishaji tu.
Sasa mbona una paniki kijana?
Sasa kupanikana na kama mdangaji, una lolote wewe.
Ah, haya nakuweka maziwa, chukua maziwa.
Wewe una wazimu.
Utanyonyesha mwezi mzima mpaka upate utajiri.
Wewe una wazimu kwenda huko, una lolote wewe, si mganga si chochote. Wewe ni magumashi wewe.
Ala.
Achana na mimi wewe.
Sasa mbona unaondoka una hasira?
Nakwambia achana na mimi.
Haya.
Nipe maziwa hapo nitongoze huko mitaani, una wazimu nini? Wewe mganga gani? Wewe mganga magumashi wewe.
Basi weka buku langu la ramli.
Ah, wewe buku wewe unalo. Una lolote una cha mganga ni wewe. Shida kweli kweli. Maana jua linavyowaka saa ngapi? Ndio maana kumbe jua linawaka muda umeenda. Maisha ni kuhangaika. Maisha mtoto wa kiume usipohangaika unaweza ukapewa jina la ajabu ajabu. Eti Mungu si riziki. Na ni kweli. Usipohangaika Mungu si riziki kweli. Watu wanakula raha duniani. Jamani, humu hamjambo? Maporomoko jua linawaka linawaka kweli kweli, si mchezo. Si saa ngapi sijui. Ni tangazo. Jua inavyowaka hii tangazo la nini? Hebu nisogee karibu. Mganga Kijoka kujoka. Kijoka, mganga Kijoka. Kutoka Tanga hiyo. Namba zake za simu. Unachukua tu namba za simu. Maana sasa nikisema nimtafute mganga Kijoka anaishi wapi itakuwa ni ngumu. Eh bwana, huyu mganga mimi atanisaidia huyu. Mganga Kijoka. Mbona jina peke yake mganga Kijoka? Huyu yuko vizuri huyu. Na mimi hali ipo kwa ngumu. Jua linawaka mpaka mfukoni. Huyu mganga Kijoka mimi atanisaidia huyu. Okay, sio mbaya. Na namba zake mpe kaandika kabisa hapa namba zake zipo mganga Kijoka. Haina shida. Mungu anisaidie kwa kweli. Kwani nikamtafute mganga Kijoka kwa raha zake, anipe raha duniani. Lakini anaweza kunipa utajiri kweli huyu?
Oh no!
Nichukue namba zake. 0717 49 38. Safi safi. Hapo sawa. Ah, mambo yatakuwa mazuri hapa. Mtaalamu huyo.
Oh no!
Umeona maisha hayo? Huyo mganga kama una shida zako zote uongo, huyo anasaidia.
Sasa wewe mzee mnafanza nini hapa?
Sasa unafanza nini? Unafanza nini vipi? Usome bango linapoandikwa hapo, bango mganga wa kienyeji Kijoka huyo Tanga.
Kutoka Tanga.
Ehe, na namba zake za siri zile pa namba zake za simu. Unaona eti za siri, namba zake za simu. Anafaa huyu kwa maisha yetu sisi wa masikini.
Oh no!
Ukiwa na imani, Mungu mkubwa.
Wewe mzee unaonekana unapenda sana imani za kishirikina.
Sasa masikini wote lazima apende imani za wewe upende ama ni shirikina.
Siwezi kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo.
Hey, we mtoto mpumbavu.
Sasa unaona ujanja huu?
Kutoka Tanga watalimu ndio maana nyinyi mnakuwa kama hamna hela mpaka mnafariki dunia.
Hivi nikuulize swali we mzee. Kati ya Mwenyezi Mungu na huu upumbavu unaosoma hapa, nani yupo juu?
Sasa unaongea nini wewe?
Naongea nini hujanielewa?
Mbona unaongea vitu vya ajabu ajabu?
Acha ushirikina, namaanisha muamini Mwenyezi Mungu ndiye atakufanikisha kwa kila jambo.
Mungu ndo kila kitu.
Ehe.
Nani asiyojua dunia hii?
Sasa
Hata mdudu anajua Mungu ndo kila kitu.
na huku
Lakini unachanganya na maisha kidogo huku.
nani kakwambia?
Ukitegemea Mungu sana baadaye unaweza ukaleta problem labda katika maisha.
Kitabu gani kilichokwambia hivyo?
Sio kwenye kitabu, katika mawazo. Bwana, wewe kama vipi twende kwa mtaalamu. Kama hutaki achana mimi.
Mwende na nani?
Wewe hutaki kwenda.
Unanipeleka nikafanya nini kule kwa mtaalamu?
Oh no!
Ukatafuta utajiri ndugu yangu. Hapo unapata utajiri, mganga mzuri huyu. Twende ndugu yangu.
Mzee Kingwendu bwana.
Mungu kweli tunaye lakini uongo no problem.
Mzee.
Twende ukapata utajiri. Mungu yupo.
Sio twende tukapate utajiri, labda nikupeleke wewe nikaone upumbavu naenda kuufanya.
Hapo sio mbaya.
Hapo sawa. Haya, unaona sasa? Afu mbaya zaidi hata namba za simu ushachukua.
Sasa si ndio hapo nakwambia no problem. Sawa, tuamini Mungu sawa.
Lakini kidogo nako la duniani kama kawaida. Unaona baba, sisi binadamu maskini. Ngoja tumpigie simu yule bwana, huyu si bwana si bibi huyu. Unaona bwana, ili tuelewe.
Sio tumpigie, sema ngoja nimpigie simu.
Wewe umo.
Mimi simu, mimi nakupeleka wewe tu.
Wewe nikifanikiwa usinitafute.
Ah, nani?
Oh, haya tu.
Usinishirikishe kwenye ushirikina. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu wangu.
07 0717
Nikusaidie kusoma labda. 49
49
13 22.
13. Bwana zimezidi.
Na wewe tumeandika kimakengeza bwana. Ah.
Kweli naita. Kweli naita. Halo.
Maisha.
Kwani mwenye simu yuko wapi? We mama ndo mwenye simu kumbe. Mimi mganga kienyeji hata baba kumbe mama. Ah, ndo wewe.
Mwanamke.
Ah, mama. Ah, unaitwa Kibibu? Kibibo?
Oh no!
Kibibo. Sasa tunakupataje bana? Tunakupataje sasa? Nimeona bango lako hapa mama Kibibo. Eh? Ah, unapatikana Chaka tu Chaka. Hii Chaka tu Chaka hiyo sio Mwanza hiyo. Ah, unapatikana Chaka tu Chaka hiyo. Haya mama, basi kuna kijana wangu hapo nana ngwani mwizi hata anapajua eti Chaka tu Chaka. Eti Chaka tu anapatikana Chaka tu Chaka Kibibo anaitwa si Kibibo, si Kibibo, Kibibo.
Chaka tu chaka mtapeli huko.
Chaka tu Chaka mtaa pili.
Sasa
Kama tuna twende tukatafute utajiri. Kama hutaki nipe kampani.
mimi nakupa kampani, mimi sitaki utajiri wako mzee, nishakukataa.
Haya wapi twende Chaka tu Chaka.
Twende nifanye.
Ongoza. Nataka utajiri hawa, wana maskini kwa kwenye dunia.
Eh. Yeah. Eh. Rewi. Yiri. Naona, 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 naona. Eh. Mizimu. Leo nimeotesha ndoto. Kuna baba mmoja mwenye madevu mengi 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 mengi, namuona kabisa anakuja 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 anakuja.
Oh no!
Tatizo lako nimeshalijua. Namuona. Shida zako zote zitaishia, shida zako zote zitaishia hapa kwangu. Mimi ndio kiboko.
Mambo mengine unachocha kwetu, tushafika. Hapa. Hapa tushafika. Nyumba sio.
Naona, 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 naona. Karibuni. Kinyume nyume wote, kinyume nyume.
Sikiliza huko ndani. Hapa kinyume nyume. Wende kinyume nyume. Mimi siendi kinyume nyume.
Kinyume nyume, nimewaona, nimewaona.
Tangulia wewe kinyume nyume, mimi siendi kinyume nyume. Mimi ndiye mwenye shida, wewe ndiye mwenye shida. Mimi nenda kimbelembele.
Kinyume nyume wote, kinyume nyume. Kinyume nyume wote, kinyume nyume.
Utakuwa mazombi.
Karore mizimu, mizimu karore. Kanyaga kanyaga mizimu, mizimu karore. Karore karore mizimu, karore karore mizimu. Haya, geuka wote. Geuka. Geuka kwangu. Hey. Karibuni, karibuni. Karibuni, hapa ndo mmefika.
Asante. Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni. Wewe simamia huku, unaonekana na matatizo makubwa sana.
Yaani tena sana. Tena sana.
Wewe unaonekana na matatizo.
Tena sana.
Kalole kalole mizimu. Kijana vipi wewe, mbona hutulii?
Kalole mizimu.
Kalole kalole mizimu mizimu yangu kalole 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 jenda kalole mizimu.
Kalole. Haki ya Mungu.
We kijana vipi, mbona hueleweki?
Na hata mimi namshangaa.
Kijana usilete magu mashikilingeni, nitakugeuza joka la kivisa ujue.
Haeleweki huyu. Bora. Oh no. Bora sikii huyo.
Kalole kalole mizimu we, mizimu yangu kalole. We unaonekana una shida haswa.
Vibaya mno.
Yaani kwa kutizama tu nakuona una matatizo makubwa, kwanza umeachika we.
Yes.
Karibu kwanza ukae tuongee vizuri.
Tena muda mrefu.
Karibu, karibu ni mkae.
Tena nimeachika muda.
Haya kaa. Haya nawe kaa.
Haya, asante. Tena nimeachika muda kweli. Hela ndio imeniacha. Alikuwa mume wangu pesa. Pesa ndio imeniacha.
Karibuni.
Asante.
Hapa bwana ndo mmefika.
Sawa.
Mizimu yangu yanambia we una shida kubwa sana.
Sana mno. Umeona pango?
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sema taile.
Taile.
Haya haswa kilichokuleta we hapa kitu gani?
Kwanza mimi nimekufahamu, nimeona bango pale.
Ndiyo mie ndo mwenyewe, mji wote huwanijua. Mie nikikwambia hadichu hadichu haswa.
Oh no. Sasa nimeona lile jina na ulivyo sio tofauti.
Huyo ndo mie.
Unaitwa ndio nimesema pale ngoja kienyeji anaitwa Kikojozi kutoka Tanga, wewe ndio Kikojozi.
Waleta masihala kwenye kazi za watu we. Takugeuza chula uanze kubweka bweka hapa eh.
Mama nisamee. Nisamee. Jina lako ndio hivyo nimeona Kikojozi.
Sasa wewe unakuona shida yako. Nashajua shida yako.
Sana.
Wewe unataka kuwa tajiri una nyota ya punda.
Sasa nyota punda wa utajiri huwezi kupata punda sana beba mizigo anapata hela yule. Kwa hiyo punda sio utajiri, punda anabeba mizigo.
Ah, wewe utabeba mizigo na utajiri wapi na wapi we? We na utajiri wapi na wapi shehe wangu?
Sasa nitafutie nyota basi ya kupata hela hiyo. Wewe nifanyaje sasa? Ibadilishe nyota basi.
Sasa hapa ndio umefika. Sema taile.
Taili.
Ah, sema taile.
Taile.
Ehe, sasa mimi nitakupa masharti yangu pamoja na mwenzako huyo. Unanielewa eh? Haya kijana nao sio nataka utajiri eh? Huyu kijana wako anaonekana mkorofi, mimi nitamkomesha.
Ah, tata mimi simuelewi.
Mimi sipo huko, nimemsindikiza tu huyu mzee hapa.
Wewe utajiri hutaki wewe?
Ah ah.
Mwenye bibi.
Mimi nitamtia ngili maji hata pumua huyu ujue. Sina masihada mie.
Oh no.
Sina masihada mimi kwa kibaruani hapa natafuta ugali.
Mimi nimemleta huyo tu.
Ni kweli.
Ehe. Wote mko tayari?
Tuko tayari.
Nauliza mko tayari?
Mimi sipo tayari, yeye ndio yupo tayari.
Tuko tayari.
Haya. Sasa babangu sio ataka utajiri.
Ndio.
Haya sema shida zako zote hapa.
Samani mganga wa kienyeji. Shida zangu mimi kabisa. Shida yangu ya kwanza niwe na magari mengi.
Ndio.
Unaona bwana?
Taile. Umeyapata.
Ya pili kabisa natakiwa niwe na majumba kibao.
Umeyapata Taile, umeyapata.
Halafu ya tatu, ikiwezekana ya tatu yani nikipita mitaani kwa watu hilo, Ngwendu I love you. Kuna baba kina mama walishangilie kile.
Hiyo imekuwa tayari, lakini kwa masharti yangu utayaweza we.
Masharti nategemea, mbona nitaweza? Sinataka utajiri mama.
Wewe utajiri utapata ujue hivyo. Na magari utanunua.
Ndio.
Na pesa utapata za kutosha.
Sawa.
Lakini sasa nataka ulete hapa mkojo wa maiti, mkojo wa marehemu.
Mkojo wa marehemu tena.
Hujasikia ma?
Basi sawa. Eti bwana mdogo, tunaweza tukapata mkojo wa marehemu. Unani kule kwa mnyani kule hajafariki dunia mtu yoyote kule tupate mkojo wako wa marehemu.
Nishakwambia mzee usinishirikishe kwenye upuuzi wako, usikii?
Sasa kusha basi hata kwa kina Saidi Fella kule, tembelea tembelea kwa Saidi Fella kule, ukanitafutie mkojo wa marehemu, sawa mzee?
Mzee, pambana na hali yako, tena achana na mimi.
Sasa
Huyu mwenzio vipi huyu? Mbona simuelewi?
mimi ndo namshangaa. Kwanza hata eleweke eleweki una.
Hayo mkojo wa marehemu utaupata hutaupata?
Sasa mganga Mayo. Sasa umesikia Mayo? Fanya kitu kimoja. Hebu nibadilishie masharti kwanza samani. I'm telling you very serious. Shida.
Oh, sasa nibadilishe masharti hivyo eh? Sawa. Sasa mimi nataka nikupe masharti. Masharti na huu unaenda kuwa tajiri kweli, si masihala hivyo.
Sawa sawa.
Haya, chukua hii.
Okay sawa.
Irudishe kwangu.
Haya.
Chukua utajiri.
Haya.
Chukua.
Haya.
Sasa nakuomba.
Ndio.
Nitakuweka maziwa muda wa siku 7. Sharti lobaki hapa nikutie maziwa unyonyeshe.
Ye.
Ehe, sio nataka utajiri we. Nikutie maziwa kifuani huku na huku unyonyeshe.
Mganga wa wapi? Unitie maziwa hiyo vipi? Nipite mitaani alafu chuchu saa 6 wakinitongoza alafu.
Unataka utajiri utaki?
Ah, kama ni sasa kifua mimi maziwa chuchu saa 6 napita mitaani kule watu
Utanyonyesha utakuwa demu we.
Ah, hamna hiyo.
Sasa unataka pesa, sasa unataka utajiri, sasa unataka magari wewe. Haya, chukua maziwa hayo. Chukua maziwa hayo.
Wewe mganga wetu tuheshimiane wewe. Unitiaje maziwa tuheshimiane, achana na mimi bwana.
Wewe bibi wewe unacha uganga na nini? Wewe mbabaishaji tu.
Sasa mbona una paniki kijana?
Paniki tena unakaa wewe mdangaji, una lolote wewe.
Ah, haya nakuweka maziwa, chukua maziwa.
Wewe una wazimu.
Utanyonyesha mwezi mzima mpaka upate utajiri.
Wewe una wazimu kwenda huko, una lolote, wewe si mganga si chochote. Wewe ni magumashi wewe.
Ala.
Achana na mimi wewe.
Sasa mbona unaondoka una hasira?
Nakwambia achana na mimi. Wewe maziwa hapo nitongoze kumitani una wazimu nini? Wewe mganga gani? Wewe mganga magumashi.
Basi weka buku langu la ramli.
Ah, wewe buku wewe unalo. Una lolote una cha mganga ni wewe magumashi tu.
Wewe mzee
Kwenda huko. Kwenda.
Unamtia sinki mganga eh?
Kwenda huko.
Hauna buku?
Buku baba yako analo.
Ah.